Juzi. Asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huona kama filamu. Eleza muktadha wa dondoo hili. Ba, fafanua safari inayozungumziwa. Cha, kwa kutoa mifano onyesha maudhui matatu yanayowekewa mwangaza katika onyesho hili. Kwa hivyo ni sehemu ya ngapi? Ukurasa wa 7, sehemu ya kwanza, onyesho la pili, si ndio? Kwa hivyo tusome kwa pamoja sehemu hiyo
Yaani yamesemwa mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika. Anaketi. Asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara na hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Waafrika, ikawa kuna waliojua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema, wakalaumiwa na kusutwa, watu wakanong'ona na kusema faraghani. Haikuwa rahisi kwao, kimya, lakini hatimaye Mungu akaridhia wakati wake aliouona bora. Vilaika vyao hivyo vikaja kujaliwa kuwa watu wazima, na kama kukififia vikapewa fikra pevu na bongo za sumaku.
vizuri sana. Kwa hivyo ukieleza muktadha wa dondoo ni huyu ni Dina anamwambia mwanawe Kiwa wako nyumbani kwa Dina, na kichocheo cha kauli hii ni kuwa Sara, walikuwa wanazungumzia Sara alivyolaumiwa na kusutwa na watu kwa kutopata watoto. Haswa hicho ndio kilikuwa kinaendelea. Swali la ba, fafanua safari inayozungumziwa. Safari hapa tumesema safari ya Sara. Kwa hivyo ukianza kuzungumzia safari ya Sara unaanza uchumba, unafululiza mpaka mwisho, si ndio? Au changanyishi mambo. Kwanza Yona alifunga uchumba na Sara. Kitabu hata kimefululiza hapo ndipo ameeleza, si ameeleza yote Dina. Amesema Yona alifunga uchumba na Sara, wakaoana na kuishi nini vizuri, wakakawia kupata watoto, na kwa sababu walikawia kupata watoto wakalaumiwa na kufanya nini? Kusutwa. Hapo ndipo dondoo imetoka. Baadaye wakabarikiwa wakapata watoto wa nini? Wa kike. Baada ya kupata watoto wa kike wakaanza kusemwa na watu. Sasa hapo walisemwa kwamba hawana mtoto wa kiume, wanauliza ardhi ya nani? Ya Yona itarithiwa na nani? Na nani? Watu wakaanza kusema zaidi, waliendelea kusema Sara ameshindwa kabisa. Na ndio Sara anafanya nini? Ndio Yona anaanza kuwa nini? Mlevi. Jambo la kwanza alianza kuwa mlevi. Wale wengi wakati nisoma karatasi yako wewe ulikuwa unasema alianza kuwa mlevi wakati alikuwa wapi? Baada ya kutopata nini? Watoto. Lakini alianza kuwa mlevi baada ya kufanya nini? Baada ya kushindwa mkewe kusema kuwa yeye mwenyewe Yona kuona kuwa mkewe ameshindwa na kupata watoto wa nini? Wa kiume, na watu kuwasema, ndio ikasababisha ulevi wake. Halafu Yona akaanza kumpiga nini? Sara. Ndio Sara hapa anaanza kumwagiwa maji ya baridi, hata wakati mwingine baada ya kuzirai ndio aweze kuamka. Na hapa ndipo watu waliwaelezea kuwa walitaka Yona amue nani? Mke mwingine, si ndio? Kutoka hapo Sara akaendelea kuwalea wanawe na wanawe baada ya Yona kufanya nini? Kufutwa kazi. Ndio sasa Sara anakuwa nini? Mgonjwa. Anaanza kupelekwa hospitali na nani? Na Neema. Ndio sasa mwishowe Yona anaacha nini? Anaacha ulevi. Anaamua kuacha ulevi na anaomba msamaha kwa nani? Kwa mkewe Sara.
Hiyo ndio safari yote, na unaeleza tu mara moja, mambo yanafuata inayofululiza hivyo. Swali la cha, kwa kutoa mifano onyesha maudhui matatu yanayowekewa mwangaza katika onyesho hili. Maudhui ambayo yanawekewa mwangaza hapa ni machache mno. Unazungumzia mambo ambayo yako katika onyesho hili kabisa. Kwanza kuna nafasi ya mwanamke. Nafasi ya mwanamke, Dina anampikia Sara. Kwa hivyo mwanamke hapo anaonekana ndiye anapaswa kufanya nini? Kupika. Pia unaweza kusema nafasi ya mwanamke inaonekana pale Neema anampeleka Sara wapi? Hospitalini. Kwa sababu Neema yeye ni anamjali mamake. Kwa hivyo kuna nafasi, maudhui ya nafasi ya mwanamke. Pili, kuna ushirika. Ushirika. Dina anakuja kumsaidia Sara kupika. Si Sara anamtumia salamu ndio aje, kisha Dina anakuja sasa. Huo ni ushirika. Ubabe dume si maudhui tafadhali, ni mbinu. Kuna wale waliniambia. Pia kuna umbea. Umbea. Sara alivyosutwa kwa ajili ya wasichana wake, alivyosutwa. Iko katika onyesho hili peke yake, sehemu hii ya pili onyesho, sehemu hii ya samani, sehemu ya kwanza onyesho hili la pili. Kuna utamaduni. Utamaduni unataka fimbo irithiwe, anataka nini? Mrithi, si ndio? Katika onyesho hili ni mrithi, mrithi. Wanashangaa kwa nini mali ya nani ya Yona itarithiwa na nani, ilhali wamejifungua nani? Pia kuna dhuluma. Dhuluma. Sara anapigwa na Yona. Kuna matumizi ya dawa za kulevya au ulevi. Wengi walisema hivyo, ulevi wa Yona. Ndoa, baadhi walitaja maudhui ya ndoa yako pale, na hasa hapa tunashughulikia changamoto za ndoa, si ndio? Kuna kupigwa, kusemwa na watu. Kuna elimu. Na watu walitoa mifano vizuri, wale walisema elimu, wakasema dunia sasa idhamini kimo, inadhamini nini? Akili. Si nani alisema hivyo? Kiwa. Kuna mwanafunzi aliandika hivyo vizuri sana. Pia kuna malezi. Malezi. Kiwa tunaona pale mamake anafanya anasikitika kwa sababu wali, si ndio? Halafu pia tumeambiwa watoto wa Yona na Sara wamelelewa kwa shida nyingi sana. Pia tunaona uvumilivu wa Sara unaonekana pale, anavumilia na kuwalea watoto wake kama anavyoeleza Dina. Pia kuna mabadiliko. Mabadiliko, kuna maudhui ya mabadiliko. Kwanza Sara anakuwa na watoto, mambo yao yanabadilika. Wanapata nini? Watoto. Mambo yanabadilika tena, wanaambiwa wana nini? Pia kuna mabadiliko mengine, Sara anakuwa na afya awali, lakini sasa yeye ni nini? Anashikwa na nini? Ugonjwa. Hayo ni mabadiliko yametokea.